Nimekuja kulihutubia Bunge baada ya nchi yetu kupita kwenye kipindi kigumu cha historia ya uongozi. Kama inavyokumbukwa, tarehe 17 Machi mwaka huu 2021, taifa letu lilipatwa na msiba mkubwa wa kuondokewa na aliyekuwa rais wa awamu ya 5 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hayati Dr. John Pombe Magufuli. Kwa sababu hiyo, kabla sijaendelea mbele na hotuba yangu, naomba sote tusimame kwa dakika moja tumuombee hayati Rais Magufuli. Mwenyezi Mungu haipumzishe roho yake mahali pema peponi. Amen. Naomba tukae. Mheshimiwa Spika, ni ukweli kwamba Mheshimiwa hayati Rais Dr. Magufuli alikuwa kiongozi hodari, jasiri na shupavu, mwenye maono ambaye alipenda nchi yetu na kuitumikia kwa uaminifu na uadilifu mkubwa. Hivyo basi, napenda nitumie fursa hii kurudia tena kutoa pole nyingi sana kwa familia, hususan kwa mama mzazi wa marehemu Mama Susan Magufuli, lakini pia kwa mama mjane wa marehemu Mama Janet Magufuli, watoto, ndugu pamoja na jamaa. Aidha, napenda kutoa pole kwa bunge hili tukufu ambalo kabla awe rais alikuwa mwenzenu kwa miaka 20 humu ndani. Kama mnavyofahamu, kwa mujibu wa katiba yetu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni sehemu ya bunge hili. Hivyo basi sina budi kutoa pole nyingi kwa bunge hili. Nitumie fursa hii pia kurudia kuwapa pole nyingi Watanzania wote kwa kumpoteza kiongozi wetu mpendwa. Kwa hakika taifa letu limeondokewa na mmoja wa viongozi mahiri, mzalendo, mwanamwema wa Tanzania ambaye tulimpenda na tunathamini mchango wake kwa taifa. Mapenzi haya ya Watanzania yalidhihirika wazi wakati tukiwa katika kipindi cha maombolezo na mazishi, ambapo sote tulishuhudia idadi kubwa ya wananchi wakijitokeza kumuaga. Mheshimiwa Spika, kufuatia kifo cha hayati Rais Dr. Magufuli tarehe 19 Machi 2021, kwa kuzingatia katiba ya nchi yetu, niliapishwa kushika hatamu za uongozi wa taifa letu. Hivyo basi, napenda kwanza kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupitisha salama au kulipitisha salama taifa letu kwenye kipindi cha mabadiliko ya uongozi wa nchi. Namshukuru Mwenyezi Mungu pia kwa kushusha kudra yake kwangu mimi mja wake, kwani dhamana hii ni kubwa na yenye mitihani mingi. Kwa hakika sina budi niombe sana Mungu anisaidie katika nafasi hii. Napenda pia nikishukuru chama changu, Chama cha Mapinduzi, ambacho kimenijengea uwezo mkubwa na wakati wote kimeniamini. Kama nisingeaminiwa na chama changu, huenda leo nisingekuwa mbele yenu kulihutubia bunge hili. Nawashukuru pia viongozi mbalimbali wa chama na serikali ambao wamenilea na kunijengea uwezo na pia kujiamini. Na hapa naomba niwashukuru kwa moyo wa dhati kabisa waheshimiwa marais wastaafu wote pamoja na viongozi wote wakuu wa kitaifa kwa kuwa nami bega kwa bega katika nyadhifa zangu mbalimbali za utumishi nilizopata kushika. Kipekee Napenda kutambua mchango na malezi ya Mheshimiwa Rais hayati Dr. John Pombe Magufuli, wastaafu Mheshimiwa Amani Abeid Karume na Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Niseme wazi kuwa uwezo wangu wa uongozi uliibuliwa na Mheshimiwa Amani Karume aliyenipa nafasi ya uwaziri katika kipindi changu cha awali na cha pili nikiwa mjumbe wa Baraza la Wawakilishi la Zanzibar. Malezi haya yaliendelezwa na Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete aliyenipa uwaziri katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na baadaye kuniamini kwenye nafasi ya kuwa makamu mwenyekiti wa Bunge la Katiba. Fursa hii ilinipa nafasi ya kuwajua na kufanya kazi na baadhi yenu humu ndani, na ndiyo fursa iliyonitambulisha kwa Watanzania. Nashukuru sana. Nimshukuru sana, ingawa hatuko naye duniani, hayati Rais Dr. Magufuli kwa kuniamini kuwa mgombea mwenza wake kwenye uchaguzi mkuu wa 2015 na vile vile uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Kuniamini kwake hatimaye kumeweza au kumeniwezesha kuwa mwanamke wa kwanza nchini kushika wadhifa. Naomba nirudie. Mheshimiwa Spika, kuaminiwa na hayati Dr. John Pombe Magufuli kumenifanya kuwa mwanamke wa kwanza nchini kushika nafasi ya umakamu wa rais na hatimaye sasa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Spika, nalishukuru bunge lako tukufu kwa ushirikiano mkubwa ambao limenipa tangu nimechukua dhamana ya kuliongoza taifa letu. Nalishukuru sana bunge kwa kupitisha azimio la kunipongeza na kuniahidi ushirikiano mkubwa. Lakini pia nashukuru bunge lako tukufu kwa kuridhia pendekezo langu la kumteua Mheshimiwa Philip Isdor Mpango kuwa makamo wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Namshukuru Mheshimiwa Mpango kwa kukubali uteuzi huo na kwamba sasa amejipanga kuchapa kazi sawa sawa. Siwezi kuhitimisha shukrani zangu bila kuwashukuru viongozi wengine wa serikali kwa ushirikiano mkubwa wanaonipa tangu nimekabidhiwa dhamana ya kuliongoza taifa letu. Namshukuru Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi pamoja na serikali yake. Tumeanza kufanya kazi kwa ukaribu zaidi. Namshukuru pia Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Spika, namshukuru Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa.
Na nadhani mmemuona alivyoanza kuchakarika na kwenda mbio na kazi. Namshukuru Mheshimiwa Jaji Mkuu na kupitia yeye muhimili wa mahakama. Nawashukuru waheshimiwa mawaziri, makatibu wakuu, katibu mkuu kiongozi ndugu Hussein Katanga, wakuu wa mikoa, makatibu wakuu pamoja na viongozi wengine wote wa serikali. Kwa namna ya pekee navishukuru vyombo vyetu vya ulinzi na usalama ambavyo kwa ari kubwa vinaendelea kulinda amani na usalama wa nchi yetu pamoja na mipaka yake. Nipende pia kuwashukuru viongozi wetu wa dini ambao wakati wote wamekuwa wakifanya dua na sala kuliombea taifa letu. Na washukuru viongozi wa vyama vya siasa kwa ushirikiano wao wanaonipa. Mwisho si kwa umuhimu, na vishukuru vyombo vya habari kwa kuendelea kutoa taarifa na kuwaelimisha Watanzania kuhusu masuala mbalimbali yanayojitokeza nchini. Lakini pia kwa namna ya pekee ni washukuru Watanzania wote kwa kuendelea kuniamini na kuniunga mkono. Mheshimiwa Spika, mwaka huu nchi yetu imetimiza miaka 57 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar pamoja na muungano wetu, na tutasherehekea miaka 60 ya uhuru wa Tanzania bara. Katika kipindi hicho chote mafanikio mengi makubwa yamepatikana. Napenda nitumie fursa hii kuzishukuru na kuzipongeza awamu zote za uongozi wa nchi yetu. Kuanzia awamu ya kwanza iliyoongozwa na hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, awamu ya pili iliyoongozwa na Mzee Ali Hassan Mwinyi, awamu ya tatu ya hayati Mzee Benjamin William Mkapa, awamu ya nne ya Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, pamoja na awamu ya tano iliyoongozwa na mtangulizi wangu hayati Dr. John Pombe Magufuli, kwa mafanikio hayo ambayo tumeyapata ndani ya nchi yetu. Kwa upande wa Zanzibar, nazishukuru awamu zote 8 za uongozi kwa kujenga ustawi na maendeleo kwa wananchi wa Zanzibar mpaka hatua tuliyofikia.